Mwanamume mwenye umri wa makamo amepatikana amefariki kwa njia tatanishi katika kijiji cha Maroro, wadi ya Matulo, eneo bunge la Webuye Magharibi. Kulingana na wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na Patrick Mutembei na msimamizi wa kijiji hicho Agnes Njakusi, mwanaume huyo ambaye ni mkazi wa maeneo hayo alipatikana asubuhi akiwa amefariki kwa njia isiyoeleweka huku kichwa chake kikiwa kimewekwa kwenye kuta za nyumba moja eneo hilo. Hata hivyo, wakazi hao wamelalamikia utovu wa usalama eneo hilo huku wakisema umechangiwa na kuzima kwa taa za barabarani zilizowekwa eneo hilo, huku wakitoa wito kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kukarabati taa hizo ili kupunguza visa vya utovu wa usalama.
Nikitoka nikienda barabarani kuchukua viazi, nikapinduka, maana lazima niangalie ni varanda ya kwangu. Nikaona amelala kwa hiyo ukuta, ameingiza kichwa na miguu imelewalewa hivi, nikaona huyu ni mtu. Nikaenda nikaita, "We, we," mtu atingishiki. Sasa ikabidi nianze kuita majirani, nikaita majirani wakakuja, nikapigia mkasa akakuja. Ndio watu wakazidi kuwa wengi, ndio baadaye tukaona huyu mtu hayuko hai, maana amekaa hii position muda mrefu sana. Ndio baadaye tukajulisha watu wa serikali.
Nimepigiwa simu kitu kama saa 12 ati kuna mtu amepatikana kwa varanda hapo kwa kliniki. Sasa vile nimekuja nimepata huyo mtu. Sasa nimepitisha watu wameona huyu mtu wanamjua.
Tunahitaji serikali itusaidie upande wa security. Security hapa Dina imekuwa mbaya sana, wameua watu wengi, na sisi kama wakaaji wa Dina tumechoka, tumechoka, na siku yoyote tunaweza pepa matawi kwa barabara. Tunakashifu mauaji, majambazi wamekuwa wengi, hata wafanyi biashara hawana amani.